Karibu.
Asante, habari yako?
Salama.
Huyu bwana nimemkuta?
Umemkuta lakini anajisikia vibaya.
Mwenyekiti baba.
Naam baba.
Njoo ndugu yangu.
Kumbe upo?
Nipo.
Haya. Haya bwana, asante kwa niingie bwana.
Njoo ndugu yangu.
Karibu mwenyekiti.
Asante.
Karibu kae.
Asante sana.
Mwenyekiti baba. Baba sioni mwenyekiti. Sioni ndugu yangu.
We. Shemeji, kwani imekuwaje?
Yaani kama unavyoona mwenyekiti. Alikuwa ameenda kujisaidia. Anarudi anasema kuna kidude kimemwingia machoni. Kila nikijaribu kukiangalia sikioni hicho kidude. Mwisho wa siku anasema macho yake hayaoni. Na ndio mpaka leo asubuhi.
Ndugu yangu ni hatari. Yaani ni ghafla tunashangaa ghafla sioni ndugu yangu. Sasa mimi nilichokuwa nakiomba kwako sana. Unajua kuna itafikia wakati wananchi watanihitaji nikafanya tiba. Sasa nilikuwa nakuomba kwa sasa hivi watulize tulize kwanza ili mtu yote asije akajua kama nina matatizo. Ila nitapona tu, nitapona hivi karibuni tu. Ni tatizo ambalo litapita tu. Kwangu nachokiomba ni hicho tu, naomba hakikisha wananchi wasijue kama naumwa macho.
Hapana, hili jambo ni zito sana. Lakini mimi najua katika mtaa wangu huu kuna watu mieyusho sana. Nadhani hao ndio itakuwa chanzo cha kuleta hili pigo mpaka leo umeingia katika tatizo. Hawa watu ni jau. Ina maana hapa huoni kabisa hapa.
Hapana.
See.
Haina shida. Usiwe na wasiwasi. Ni tatizo tu la muda mfupi. Nitalitibia hata mwenyewe pia nitapona, usiwe na wasiwasi. Mimi ninachokiomba tu, naomba wananchi wako wasije wakajua tatizo nililolipata. Nakuomba sana. Ikitokea hata mtu ana mgonjwa, jaribu kuwatuliza wasije wakanifuata kwa wakati huu kwangu.
Sawa. Mimi nimekusikia. Na naomba nikuahidi tu kwamba siri yako nitaitunza. Sitoitangaza wala sitokuletea kazi yoyote kuanzia sasa hivi. Sawa sawa. Lakini jambo hili limenikera sana. Shemeji, mimi nisikae.
Karibu sana babangu.
Mimi naondoka, limeniuma sana. Pole sana.
Asante sana.
Shenzi kabisa. Nimewaita Wakurungwa na taarifa njema nahitaji kuwafikishia. Na kama nilivyowaambia kwamba mimi huwa sina itikeri za kushindwa. Ile kazi ya yule kijana ambaye mlinituma imeshaanza kuzaa matunda. Nimeenda kwake, macho yake yote haya hayafanyi kazi.
Eh?
Yani kipofu pufu.
Safi sana mwenyekiti. Sasa tunaanza kuelewana. Nilikwambia toka awali, inzi mchafu lakini ana ishara zake. Unajua mwenyekiti, nilishindwa kuwa na imani na wewe. Eh? Kwa sababu ya kuwa karibu na yule mtu, nilikuwa ninakuchukia mno.
Usijali. Tulikuwa tujielewana sehemu ndogo sana. Lakini sasa kazi ndio inaanza rasmi. Au unasemaje mzee Mkurungwa?
Sio macho tu. Yule chotakiwa afe kabisa. Yaani mpaka historia yake yote ipotee kabisa. Mtoto mdogo kama yule pale yule anakuja hapa anakuja kutudhalilisha sisi watu wazima na kitu timamu. Kitu hakiwezekani. Kweli mwenyekiti, tulikuwa tunakuchukia. Mpaka mimi wenzangu lishafikia hatua tumeweka bunge rasmi.
La kutaka kutathmini katika siku mbili hizi. Mtasemaje kuhusu mwenyekiti, tunamfanyaje? Yaani ilikuwa ni hivyo, kosa kutuletea huo mrejesho. Hey, mwenyekiti ungekuwa ni mtihani.
Sawa, sasa hilo limeisha. Kazi yangu ya kwanza inayoanza kuanzia sasa, nataka tumdhalilishe ili watu wagundue kuwa huyu ni mwongo. Kesho nitamwandalia kazi ya makusudi na nitamkusanyia kundi la watu kubwa ili yeye akaifanye hiyo kazi. Najua hatoweza kwa sababu tayari saizi macho yake hayaoni, yaani ni kipofu. Kwa najua kupitia kazi hii hatoweza kuifanya na watu watamuona ni mwongo na mnafiki. Lengo letu litafika. Au mnalionaje hilo Wakulungu?
Safi sana. Yule bado mtoto mdogo hawezi kutia robo.
Sasa naomba mnisikilize. Sawa sawa. Nataka nyinyi mnisubiri hapa hapa. Niachieni mimi niingie ndani nikamtoe huyu mtaalamu ambaye mnaamini anaweza akasolve mambo yote. Sawa eh? Sawa. Mimi naelewa. Ngoma ya watoto huwa haikeshi. Hakuja. Aha.
Mwenyekiti, kuna nini?
Ah. Hao unaoona hao wote ni wananchi wangu. Sijawaleta mimi. Ah ah. Wao ndo wamenilazimisha sana nije hapa kwa mtaalamu wao. Kuna jambo nataka wakawasaidie. Naomba nimuone kwanza.
Pita.
Warioba, kimenuka baba. Wananchi wamenifuata nyumbani kwangu kwa hasira na jazba, wakinishinikiza nije kwako uende ukawape msaada. Kuna kibibi hicho ambacho kinaishi msituni kwenye kilingi chake peke yake. Ni gwiji katika magwiji wote katika mtaa wangu, na ninaamini kama utafanikiwa ukiondoa hicho utakuwa mfalme. Kwa nakuomba twende ukammalize.
Sasa ndugu yangu mwenyekiti, mimi sinisha kuambia hali yangu ndugu yangu kwamba kwa hali yangu ya sasa hivi niliyokuwa nayo, wazoea wananchi wasinipe kazi yoyote ya kwenda kufanya tiba kwa sababu sioni mwenyekiti, nitafanyaje kazi ndugu yangu, nitadhalilika.
Kwa hiyo sasa nikawaambia umeshindwa, hauna uwezo wa kupambana na huyu bibi na magwiji wengine katika mtaa wangu.
Hapana, usiwaambie hivyo kwa sababu itakuwa ni balaa, itakuwa ni hatari. Watu watajua kwamba mimi nilikuwa nawadanganya mwanzo, wanaweza hata wakatuua mimi na mke wangu ndugu yangu. Nenda kawaambia kwamba leo nipo kwenye ibada, sawa, kwamba kesho nitafanya kazi yao. Nakutegemea sana mwenyekiti. Kajaribu kuongea nao, najua wananchi wako wewe unawajua vizuri. Kajaribu kuwabembeleza.
Sawa, nimekuelewa Warioba. Sasa jamani, huyu ambaye mnaamini nyinyi kuwa ndo mtaalamu wenu ameshaanza kuwa muoga. Yaani anajamba jamba. Anasema kwamba eti mrudi nyumbani alafu mje siku nyingine.
Sasa mimi kama kiongozi wenu nasema hivi, hapa turuhusu manjegeka. Hapa hakuna ngolienje, hakuna mtu kurudi nyuma wala kwenda nyumbani, tunabaki hapa hapa. Sawa? Nachotaka mfanye, tufanyeni nyimbo za hamasa ili kumhamasisha ndani aweze kutoka. Tutumie nguvu na sauti kali. Sawa sawa. Ngoja. Tunamtaka Kicheche. Tunamtaka Kicheche. Let's go. Bwana Warioba, hii ngoma imekuwa ngumu. Nimejaribu sana kuwashawishi katika kila njia ninazozijua. Nimewabembeleza na kuelewesha, lakini wananchi naona wamegoma. Na kwa jinsi ninavyoona hii hali na jazba waliokuwa nayo, yani hapa afe kipa ama afe beki, mpira lazima uingie golini. Jitahidi twende baba.
Sawa. Nenda basi kaambie vyovyote unavyoweza wewe.
Kicheche.
Hatuwezi kulazimisha maji kupanda mlima. Kama Mungu amepanga leo ndio hiyo siku yetu ya kufa, acha tufe. Mwenyekiti, nenda kawaambie.
Kwa hiyo sasa ina maana nikawaambie kuwa hauna nguvu wala uwezo wa kukabiliana na magwiji katika mtaa wangu, si ndio?
Vyovyote utakavyoweza kuwaambia waambie.
Sawa. Nimekuelewa Warioba. Sasa wananchi wangu, wahenga wanatuambia kwamba mbio za sakafuni zinaishia ukingoni, lakini pia siku za mwizi ni 40. Wameshaanza kumbwela mbwela humo ndani. Hawa hawawezi tena kufika.
Msiogope na wala msio na hofu. Alipo mganga wenu Kicheche na mimi nipo, na leo nitasimama kwa niaba yake. Itoabi Abakaja Aikayane mke wa mganga Kicheche, naenda kuyafanya makeke. Mke wa mganga Kicheche. Mganga Kicheche! Naenda kuyafanya makeke. Mke wa mganga Kicheche! Naenda kuyafanya makeke. Kuyafanya makeke. Kuta mizimu. Kicheche! Kuyafanya makeke. Kuyafanya makeke. Mizimu.
Ingia! Leo ndo mwisho wako. Unakimbia eh? Umesikia ujio wangu eh? Naitwa mke wa mganga Kicheche. Ukipenda niite Alize Nzachuku. Auwe Tiwalade. Toka nje! Tume. Ehe, mnaenda wapi?